Eh, mwana kule pindi mwana kule geti. Hayo ndio mlikuwa mnayataka. Jinga, twende ndani. Wewe Chodo. Chodo.
Baba, kaka.
Kaa tu kwenye game tu hapo. Tunaendelea hata uelewi. Mbona sasa madhara ya kujifanya wewe unajua sana? Haya, mgeni wako huyo hapo. Tunatafuta wa kumpeleka. Nenda pale. Umeona sasa? Haya, malizaneni. Mwambie nini kilichotokea, tunajilizaliza hapo. Mwambie.
Mama nyumbani.
Nyinyi madogo nyinyi bana, mambo yenu nyinyi. Nyamaza bana wewe bana. Hata ukilia ndio ushafukuzwa, unalilia nini sasa? Kaa hapo utulie, tujue mambo tunasolve vipi haya. Na wewe nyamaza, unajilizaliza nini hapo?
Kaka.
Nini? Nini? Kaa hapo. Nanyi wadogo bana, mambo yenu nyinyi nini?
Puzi puzi kweli.
Sasa sikilizeni. Hapa ndio mmeshayaharibu. Mimi niachane. Ni hapa mmeshayaharibu. Sawa? Na kama mnavyojua mimi maisha ya hapa mimi mwenyewe ndio kama hivi, ndio naanza maisha. Sio kwamba kusema hata mtakaa hapa sio kuna chumba na sebule, mtakaa sebuleni au mtakaa wapi? No, never. Cha msingi hapa mkae mtulie. Sawa? Unanielewa? Wewe unajifanya na fina fina. Mimi siku zote nakwambia mdogo wangu, alafu unataka kijinga jinga. Wewe sikiliza. Mimi naondoka. Talala. Kesho ni asubuhi nitajua lizo lifanyika. Tulisolve vipi. Na masuala yenu haya. Ili swala likiisha, oya mjini hamkai. Unaelewa? Kazi kufuga nywele tu hela huna, alafu unatembea tembea na vitoto vya watu.
Sasa nawe unaniambia nyamaza, mambo yataisha. Nyamaza sawa. Nyamaza usilie basi. Kwanza umekula? Hujala? Sasa mpaka sasa hivi hujala kweli? Kuja basi tukale.
Ah, hicho.
Ah, Shem vipi?
Safi habari. Za nyumbani.
Salama.
Zatoka juzi.
Huyu Shem niambie.
Ah, fresh wazazi.
Wote wajambo.
Aha, maendeleo.
Ah, Mungu mwema, karibu.
Ah, sasa nilikuwa na jambo moja hivi, nilikuwa nakutafuta kweli, kutoka siku nimetoka hapa nikatafuta namba yako hata kwa mjomba sijaipata. Nilikuwa na vipengele kidogo. Kwa siku sawa. Sasa kitu nilichokuwa nakutafutia.
Vipi, mbona kama ueleweki?
Ah, safi safi hapa si naeleweka, naeleweka. Sema ubongo wangu ulikuwa una skuti, ubongo wangu ulikuwa una skuti.
Unajua nina haraka na sehemu nawahi, kwa hiyo changamka bwana tuongee.
Ubongo ulikuwa una skuti. Sasa
Shemu upo sawa kweli?
basi niko sawa, niko sawa. Sema ubongo wangu ndio una rotate kidogo kulingana na halmashauri kitu ameweka sawa. Lengo la mimi bana kukufuata huku ni kwa sababu tu mimi nimekupenda, nimekuona tayari.
Kwa hiyo umeniona tu mara moja tayari umenipenda.
Mara moja. Kwani nilikuwa na Aha, kiukweli sijawahi kuona siku nyingine, lakini nimekuona siku tatu zimepita kwenu.
Ulishawahi kuniona tena siku nyingine?
Kwa
Kwa hiyo unaweza ukamwona tu mtu siku moja, siku nyingine na ukampenda.
ni jambo linalowezekana kwa sababu mimi si
Sikia bro, nikwambie. Mimi sina king'ang'anizi, umesikia?
Sawa.
Mimi siwezi nikakupenda mtu kama wewe, wala wewe sio type yangu.
Okay, sawa. Pamoja na hayo. Sawa. Tunaweza tukapata nafasi labda tukakaa mahali tukazungumza labda sasa hivi.
Hata nafasi ya kuongea na wewe bro, umesikia? Kwanza nyie kwenye familia yenu, kwanza niwaambie. Naona kama mmekurupuka.
Sisi hao.
Umesikia? Nakuja na ndugu yako juzi, tumekuja kutoa posa.
Nani huyu? Eh.
Mwenyewe mlomtolea posa na mimba. Haya.
Huyu nani?
Ah, utajuana wenyewe bana, achana na mimi.
Mambo kasha kanyaga.
Utajuana wenyewe.
Chodo.
Naam kaka.
Eh, vipi?
Safi.
Aha. Kawaida.
Shikamoo mzee. Za muda kaka.
Vipi? Shwari mambo.
Fresh kabisa.
Za muda yani umevurugwa, umesahau kabisa kama aliondoka jana.
Nani?
Mdogo wangu vipi?
Safi kabisa mjomba.
Naendelea.
Salama kabisa.
Nyinyi wamtueleleze hivi. Eh? Haya, kuna mambo mengine mnakaa na wazee, mnakuuliza tufanyeje? Sisi tupo wazee kwa niaba yenu. Mnakukuruka kukuruka vipi?
Mimi nafikiri mjomba.
Hao wanatupa shida eh.
Ngoja kwanza. Nani kwanza, nani yupo Vero?
Amepumzika.
Anapumzika.
Eh.
Okay, mimi nafikiri tutafute sehemu kwanza tukae ili tuongee, tujue namna gani tutaweka sawa ili tuweze kwenda. Mimi nafikiri tukiongea yataisha.
Ya yataisha, ina shida yataisha.
Tusaidie tuseme huyu bwana, huyu jamaa haelewi sana.
Anakukuruka mno. Eh? Kwani nilikwambiaje mimi siku ile? Nilikwambiaje? Si nikuelekeza mjomba, kama upo tayari basi nitaarifu. Tukae wazee kama wazee tufanyie mambo mazuri. Mnakukuruka huko, mnatia majanga kama haya. Eh? Vipi? Mjomba.
Ongea sasa. Umekaa huna hata la kuongea.
Ujue janja hamna. Janja pale pale tunaruka ruka unaruka ruka, likishakupata hapo mdomo umenuna. Hata kuongea nao unashindwa. Nasikia walikusharusha kichula chula hapo.
Nakwambia kwanza mjomba, ili swala la kichula chula.
Eh. Eh.
Mimi na wasiwasi ile familia ile itakuwa wanajeshi watupu.
Eh. Sawa. Lakini toba.
Kaka yake muda wote bisu yuko hapa. Huyo sister alokuja kuwasha moto hapo.
Eh.
Tena yule bahati yake tu mwenyewe tu, lakini mimi nilikuwa tayari nishamdhibiti.
Sasa mimi nizania mwanaume, kumbe mwanamke mjomba anakurusharusha. Eh? Mimi nizania ujanja ulionao toka kipindi kile, kwani kinawaka.
Kapoa. Kapoa.
Lakini sio vizuri. Tutaenda kihekima, tutaongea nao vizuri, tutawahoji wakiwaka. Yaani sheria ya mtu yani yule anayewaka, kuitulia. Hawezi akapandisha. Kama yule alivyokupiga na ungeanza kukurusha ngumi, ungetoa mangeo.
Lakini siku mjomba haikuwa kinyonge.
Eh.
Mimi sikuweza kukubali. Kirahisi rahisi nyumbani kwangu. Nimeanza kununua tofali, mchanga, msingi umechimbwa mpaka hapo ilipofika.
Sawa. Mjomba, sikiliza. Sisi kama tumeharibu, inabidi tufanyeje?
Nimwache.
Tukae tujadiliane, tuwe wapole.
Tatizo yule demu. Anko mdemu. Yaani bora angekuja kaka yake angekuwa mwanaume mwenzangu ningemuelewa.
Sawa. Sawa. Hebu tubadilishe tubadilishe shilingi, ingekuwa dada yako wewe ndo kafanyiwa vile.
Huyu mnyengo sana, mnyonge sana huyu. Mimi sasa hizi nishamchukia.
Aha. Sasa ndio hiyo naye ndio kawa mkali.
Weupe tu.
Inabidi uwe mpole mjomba, uwe mpole.
Sasa mkali mbele ya wanaume.
Ujue mdogo wako kafanya nini?
Basi fresh haina noma. Poa.
Ili tukae chini kwanza.
Poa, haina noma. Twende tukakae. Kwa mpango wa maji basi hata kidogo, maana naona tunywe hata maji.
Jamani.
Wewe vipi? Sema kwamba kalete maji. Nenda kalete maji ya kunywa. Alafu ongea na wewe mbusuti mwenzio huko. Mwambie ajiandae hapa ili tuende tupate kwenda kule kwao.
Mjomba, usiseme kibusuti. Huyu ndio atakuwa kachaka ndani ya familia sasa hivi.
Wewe kibushuti bwana, wewe unakuja kutuzalilisha hapa, tunapiga na mitama hapa bwana.
Mjomba, huyo kesho na kesho kutwa ndio atakupikia chakula ule.
Niwe kama wale, nimiliki pesa